Watu wangu, hii kesi ya Sammy Kioko walai, by the time inaenda kuisha kuna watu watakufa. Na by the way, acheni niwaambie, mnaona mahali hii Sammy Kioko alipelekwa pale Athi River after kushikiwa pale nje ya ofisi ya huyo gavana Wavinya Ndeti. Unaona sasa hapo mahali alipelekwa Athi River, tumejua room yenye alikuwa amewekwa mpaka damu zimejaa huko, yaani kunakaa ni kama kulikuwa kunachinjiwa ng'ombe. Na let me tell you something, hakuna mtu anajua vile Kioko alifanyiwa huko kwa hiyo room. To be sincere, mi najua Kioko alifinywa, najua Kioko aliumizwa. Na what I can say, na mimi siogopi, maybe hata unaweza pata Sammy Kioko kuna maybe madawa mbaya zenye aliekwa, ama maybe wakamdunga sindano ya kumuua polepole. Juu kama hapo alikuwa peke yake, hakukuwa na mtu. Ni hao magoons walimshika wakampeleka kwa hiyo room. Imagine all the way from Machakos to Athi River, alafu kutoka Athi River wakampeleka Kangundo level 4. Si mnakumbuka nikiwafanyia video nikiwaambia huko ni kwetu, na hiyo Kangundo level 4 hata maji ya kuflush choo hakunanga, unakufianga hapo ukiangaliwa, hata madawa hakunanga, na nikawaambia ni ya gavana huyu wenu. So mnakumbuka nikiwaambia vizuri, ndio sasa akakuwa transferred akapelekwa Nairobi West Hospital. Sasa ile kitu yenye mi naweza sema, kama inawezekana apelekwe hospitali yenye hakuna mtu, watu wao wamchukue wampeleke hospitali yenye wanajua hakuna mtu mwenye anajua, na bloggers wakatazwe kwenda kwa hiyo hospitali, at least kwanza afanyiwe blood test zote. Juu mimi najua huyu kijana alifinywa, alifinywa na kuna vitu mbaya aliekwa. That is what I can say. Mimi maoni yangu, na mimi najua niko sure bet. Kama watu wakubwa wa serikali wanauliwa, watu kama Tuju wanadhulumiwa, wanafanyiwa mambo mbaya, je, mtu local kama Sammy Kioko mnafikiria alifanyiwa nini? Eh? Mnafikiria 19 million ni pesa kidogo? Na huyo mama ameweka pesa nje, mapesa, mamilioni ya pesa ameficha nje. Anaweza amua huyo kijana adungwe sindano za kumuua polepole. Eh? Naende alipe wanaume wamdunge sindano ama alipane huko hospitali yenye mnapeleka Kioko. That's why I'm saying kama mnataka vizuri, si Sammy Kioko sahi kila mtu anajua ako pale Nairobi West Hospital. Kuna watu wanaweza jitokeza walipwe, waende waambie huyo daktari mwenye anadili na yeye amudunge sindano amumalize. As per now hatujapata update leo za vile Sammy Kioko anaendelea. Kuna mtu mwenye anajua vile anaendelea. So we are still in the darkness, man. Imagine mtu anadhulumiwa juu ya pesa yake. Sahii nimeona Wavinya Gavana Ndeti ameongea, endeni kwa page yake. Amesema eti Sammy Kioko alikuwa unregistered. Na sijui ati hizo tenda hawakupata kwake, sijui walipata kwa kampuni sijui inajiita Mavote, sijui Movote, sijui whatever. Yaani mnafikiri hey, mimi kama ni mimi Sammy, naachana na hizo pesa na nawapea Mungu and I start from the scratch. Juu huyu kijana walai akiendelea kudai pesa yake atauliwa. Trust you me, atauliwa. Huyu mama atamumaliza. Haki ni ukweli, atamaliza na atafanya hata watu wao wamalizwe pia. Hii ni Kenya bana. Hii ni Kenya na kuna watu wenye wameingia kwa vitu zenye hata hamjui. Kuna watu wanafanya na macult, wengine wameingia kwa Freemason, wengine wameingia kwa Illuminati. Yaani hakuna mtu anaeleweka hii Kenya. Eh? So guys, kuua mtu wengine wanaona ni kama kushika tu mende na kuua. Unaonanga mende ama inzi ama umbu, anaona ni kama kitu rahisi kama hiyo, kwa sababu wameingia kwa mailluminati, kwa vitu mbaya mbaya. Ama kama naongea vibaya, mrushe mawe. Mimi nilisema sitaki kusupport any of them, but Kioko angefanyiwa hivyo, hawangemfanyia hivyo. Imagine walimfinya huko kwake, sahii haezi zaa as we speak.
Alafu akamdunga masindano, hatujui ni masindano za nini. Alafu akamchapa. Imagine akitolewa hapo alikuwa anatoka na damu kwa masikio na mapua. Eh? Haki ya Mungu, we? We? Manzi, wacheni niwaambie hii serikali ni ya Kasongo. Let us be very careful with what we are doing. Ni kubaya, like ni kubaya. Hmm? Na wacheni niwaambie, mwenye pesa atabaki kuwa mwenye pesa, maskini atabaki kuwa maskini. Na hakuna mahali mtapeleka hawa matajiri, watawamaliza. Hawaogopi Mungu. Hawa matajiri wenu, I'm telling you, hawaogopi Mungu. You tell me kama huyo mama, si huyo ni mama mwenye alizaa akasikia uchungu wa mwana. Sahi ameruka niko Sammy Kioko kipetro kiyesu. Eti anasema aje? Anasema ati sijui hiyo tenda ilikuwa unregistered, sijui nini, na sasa nashindwa. Sammy Kioko alitumiwa 20K. 20K mlikuwa mnamtumia za nini? Eh? Kama mnajua hamkuchukua manguo kutoka kwake. Haki ya Mungu. Sasa Sammy Kioko, he, my friend, I'm telling you, mimi kama kuna kitu naweza, if I was able, naenda natoa vitu zote zenye Sammy Kioko alidungwa usiku. Unajua alifanyiwa unyama. Msione Sammy Kioko mwanaume kukua hivi, my friend, hata maji haezi kunywa. Sio rahisi. Mjiulize alifanyiwa nini. Hey, huyo kijana aliumia. Mimi hata sijui kama watu wengine wanakuanga na utu. Yaani unapiga tu simu hivi, unasema mpelekeni mahali fulani, endeni mfinye, alafu mumuue, alafu mkishamalizana na yeye, mkujie pesa, nitawapea kila mtu milioni moja moja. Unafikiria hiyo ni kitu rahisi, ni kitu ngumu kwao? Kupeana pesa mtu amalizwe, hiyo ni kitu rahisi sana. So manzi, mimi sijui hii Kenya yetu tunaelekea wapi, lakini ni Mungu atatuonekania. Na naomba tu mkiomba mtamke neno moja tu kwa Sammy Kioko. Kama ako hali mahututi, kama ako wapi, at least apone. Unajua madaktari wanatibu, lakini Mungu ndio huwa anaponya. So tumuombee. Lakini mahali yako najua huyo kijana alipatana na unyama. Mnasemanga unyama mnakosea, lakini Sammy Kioko ndio anaweza elezea unyama ni nini. Na Sammy Kioko ndio anaweza tuambia kwa hako karoom vile alifanyiwa. So manzi, acheni tumalizie hapa, nitaendelea na kuupdate everything. So acheni tumalizie hapa.